Kuhusu toni, niko karibu kwenda, tulia tulia kidogo. Toni, wakati unaambiwa toni, unaulizwa hisia, hisia ambazo unahisi kutokana na kutoka katika ule ushairi. Unahisi nini? Hisia gani za mwandishi? Ukifikiria ule mwandishi kwa yale maneno yake ana hisia gani? Hisia za masikitiko. Hisia zinaweza kuwa za furaha. Hisia za nini? Za ushauri. Inaweza kuwa ni ushauri. Hisia zinaweza kuwa pia za chuki. Hisia zinaweza kuwa za ucheshi. Kuja hapa mbele. Kuja hapa. Kuja usimame hapa. Kuja usimame hapa. Hey. Yaani keti hapa, simama mbele, unatukwaza. Kuja hapa mbele usimame. Upumzike. Simama hapa. Nina dakika tu chache niende. Simama hapa. Ndio akipata mwingine ndio aketi, akipata mwingine aketi. Sasa hiyo karatasi umekula yote. Nimekwambia kuna toni. Toni ni hisia katika ushairi. Nimekwambia kuna hisia za ucheshi, masikitiko, furaha, ushauri, kulalamika, ukiwa. Kwa hivyo pia kuna hisia za huruma. Unaweza kumhurumia mtu. Kuna hisia pia za kushangaa. Alafu unaweza kuulizwa neno lingine linaitwa mazaji. Hicho ni kidato cha nne kinapiga kelele. Mazaji. Mazaji ni hisia ambazo zinamjia msikilizaji au wewe ukiulizwa mazaji. Sasa hapa kumbuka, ukiulizwa toni ni unaulizwa hisia za mwandishi. Mwandishi hisia zake zilikuwa zipi? Wakati anaandika ule ushairi unafikiria amekuonyesha hisia gani? Lakini sasa kuna mazaji, hisia zako kama wakati unasoma ule ushairi. Ukisoma ule ushairi au ukisikiliza ushairi ambao unakaririwa, unahisi nini? Hayo ndiyo mazaji. Hii ni kuhusu yule ambaye anasoma au yule ambaye anasikiliza ushairi, ndio tunaita mazaji. Lakini toni ni kuhusu hisia za nani? Za mwandishi. Kwa hivyo pia mazaji, hisia za msikilizaji zinaweza kuwa za kuhurumia, za kushangaa, zote ziko sawa, mradi unajua nani umeulizwa. Ukiulizwa toni, unaulizwa kuhusu hisia za nani? Za mwandishi. Mazaji ni hisia za nani? Za yule ambaye anasikiliza. Kisha kuna vipande katika ushairi. Nilikuwa tunazungumzia vipande katika ushairi. Kipande cha kwanza tushasema, hizo nimeona unajua, na pia mizani unajua. Vina, muundo tulizungumzia. Kuna aina ya mashairi kadhaa ambayo nataka nikuulize, ndio uniambie hayo ni mashairi ya aina gani. Haya, kwanza kabla hatujakuuliza kuna maneno nataka nikuulize. Malenga ni nani? Malenga. Anayetunga, mtunzi wa shairi vizuri. Maju ni nani? Maju. Naam. Anayeimba ushairi, mwimbaji wa ushairi anaitwa Maju vizuri. Bahari, ukiulizwa bahari, bahari la ushairi, nyosha mkono. Na kuuliza tu tujikumbushe bahari. Sema bahari, nimekwambia bahari si ni kategoria tu, ni kama vile aina ya ushairi, si ndio? Nani wako hapo anaangalia? Wewe toka hapo wewe. Tuendelee. Acha nisikujibu vibaya kwa sababu nitakujibu ulie. Na mwenzako hapo amefunga. Tuendelee. Muala, muala. Muala, ukisema ushairi huu una muala, una maana gani? Ina maana kuwa ushairi huo unatiririka kwa mawazo, ujumbe wake unatiririka, unafululiza vizuri muala wake. Haya, tukitoka pale nilikuwa nataka tuzungumzie aina tofauti za ushairi ambazo hatujataja. Haya, tuweze kujikumbusha. Tathmina nilisema ni ushairi wa mishororo mingapi? Tathmina. Naam. Mishororo Moja. Tathmina ni moja. Vizuri. Mishororo tano huitwa nini? Nyosha mkono. Naam. Utano au tak? Amesema vizuri, takmisa. Mishororo mitatu, nyosha mkono. Mishororo mitatu, naam. Tathlila. Mishororo kumi, mishororo kumi, mishororo kumi. Ukumi, vizuri. Nane, mishororo nane, naam. Mishororo nane. Sema kitu. Unane, vizuri, unane. Nimekuvu. Tisa, mishororo tisa, naam. Ukawafi nimesema ni nini? Naam. Lina aya, ni shairi ambalo vina si vipande vitatu. Ukawafi. Sikuwa nimesema, si ndio? Nilikuwa nimekwambia ukaraguni, si ndio? Shairi lenye vipande vitatu vinaitwa ukawafi. Ukara, ukara, nimesema ukara ni nini? Mpigie kofi moja. Vizuri sana. Shairi ambalo lina vipande vitatu linaitwa ukawafi. Aya, shairi ambalo vina ni vya kati ni tofauti na vya nje ni tofauti. Ukaraguni, vizuri. Shairi ambalo vina vya kati vinafanana na vya nje vinafanana. Nyosha mkono. Naam. Mtiririko. Aya, alamsiki. Tuonane kesho mchana. Mimi wacha nifike hapo hata mimi.